Yakupasayo kufahamu mwaka 2023.
2000
Jambo la kwanza, mwaka 2023 ni mwaka wa kukamilishwa katika haki. Ni mwaka ambayo utakamilishwa katika haki. Kauli mbiu ya kukamilishwa katika haki inasema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa.
motto to be says,
Nyakati zako zitakuwa ni nyakati zilizokaa imara.
your season will be the season.
Utathibitishwa katika haki ipi?
You will be established in righteousness. Righteousness.
Utathibitishwa katika haki yako ndani ya Kristo Yesu.
You will be established in the righteousness. Your righteousness in Christ Jesus.
Utakamilishwa katika haki yako iliyoko ndani ya Kristo Yesu.
You'll be perfected in your righteousness that is in Christ Jesus.
Ukamilifu wa mambo yako na maisha yako na maono yako itategemea uhusiano wako na Mungu. Mwaka 2023 ni mwaka uliobeba agenda ya ufalme wa mbinguni, na chochote kilichokusudiwa mbinguni,
Year that heavenly and whatever that is purposed,
njia pekee ya kuikamilisha ipo ndani ya Kristo Yesu.
the only way for you to perfect it is in Christ Jesus.
Kwa hiyo watu walioko nje
People who are outside
ya Kristo Yesu hakuna namna watajificha,
Christ Jesus, there's no way they'll hide.
watapita katika changamoto kubwa sana.
They will go through a great challenge.
Na Mungu ameniambia
And God has told me,
haitajalisha ni nani,
it doesn't matter who they are.
hata waliojiita manabii na mitume na huduma zingine mbalimbali, na ni waongo, mtawajua.
Even those who have called themselves prophet and apostles and certain mystery, and they are deceivers, will know.
Pepeto la moto litapita, hawataweza kustahimili
It will pass. They will not withstand it.
neema ya Mungu itakayopita kudhihirisha kweli na uongo.
The grace of God that will cross over to manifest the truth and deceit.
Ni mwaka ambao anayemtegemea Mungu atajulikana na asiyemtegemea Mungu atajulikana.
It's the year that the one who depends on God will be known, and the one who does not depend on God will be known.
Narudia, ni mwaka ambao anayemtegemea Mungu atajulikana na asiyemtegemea Mungu
I repeat, it's the year that the one who depends on God will be known, and the one who does not depend on God will be known also.
atajulikana pia. Kutimiza
To fulfill
malengo ya kwako itategemea sana uhusiano wako na Kristo Yesu.
your purpose will depend on your relationship with God.
Ni mwaka ambao umebeba neema kubwa sana, na Bwana amenihakikishia mpaka leo asubuhi nitakamilisha kwa ukamilifu ulioko ndani yangu.
And God has assured me that until today morning, I will perfect to the perfection that is inside me.
Kwa hiyo kama unaishi maisha, kama unafanya kazi, kama unapanga mipango yasiyokuwa na uungu wa Kristo, badilisha mtazamo wa haraka sana, kwa sababu yaliyoko katika ulimwengu wa roho sio ya kawaida.
Of Christ in it.
Kuna mashindano makubwa sana yatakuwepo.
There
Narudia, kuna mashindano makubwa sana yatakuwepo.
will be a great competition.
Narudia tena, kuna mashindano makubwa sana yatakuwepo kati ya giza na nuru.
And
Tunavyozungumza sasa hivi kuna mawakala maelfu na maelfu waliotoa sadaka kwa Lucifer ili wapate nguvu na uhalali wa kuhalalisha kazi zao duniani.
the of agents sacrifice the devil so as they can get power and righteousness to make right.
Kwa hiyo kutakuwa na mashindano makubwa sana katika ulimwengu wa roho.
So there will be great competition in the spiritual realm.
Nani atakayemiliki?
Who will possess?
Ni wa upande wa giza ama ni wa upande wa nuru?
The people of darkness or the people of light?
Ni mwaka ambao wale wanaofanya kazi ya Mungu
It's the year that those who do God's work
na hawajui wanafanya nini watashindwa.
and they do not know what they'll fail.
Pepeto litapita na mtaishuhudia Tanzania.
The window will pass and you witness Tanzania.
Kwa hiyo tuwaombee sana watumishi wa Mungu walioitwa, kwa sababu kuitwa na kujitambua ni kitu kingine.
So let us pray for the servants of God who are called. Because to be called and to recognize yourself is something.
Tuombe sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu wale walioitwa, wapewe neema ya kujua tumaini lao katika Kristo iko wapi.
Understand what let us pray concerning the men of God, those who are called. Let them be given grace to know their hope in Christ Jesus where it belongs.
Kilichobeba matumaini ya wito ni vision, ni kujitambua kwamba mimi kama mimi nimeitwa na Mungu kuja kufanya nini kwenye hii dunia.
What has carried hope of calling? Amen. Is to recognize that I am called.
Kwa hiyo tuombe sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa sababu hakuna kitu hatari kama kuwa naoza wa meli na ujui unaipeleka wapi hiyo meli.
So let us pray for the men of God, because there is nothing dangerous like to be a captain and you don't know.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninajua maumivu ya kufanya huduma bila kujua unaenda wapi.
I'm a man of God. I know the pain to do ministry without knowing where you're going.
Hakuna aliyeitwa aliyejua kwamba aliitiwa nini. Ni gharama, na wengi hawataki.
It's to pay yourself.
Watu wanataka waitwe leo, wajulikane leo, wawe na upako leo.
People want to be called today. They be known today. They have anointing today.
Ni mwaka ambao watu wote wanaofanya kazi pasipo na malengo
It's the year that work without vision will not succeed.
hawatafanikiwa. Huo mwaka hauna bahati mbaya.
That year has not an accident.
Na waeleza ukweli, atakayefanikiwa ujue ana akili ya kufanikiwa
I tell you the truth. The one will succeed know that they have the mindset to succeed and they know what they are doing.
na anajua anafanya nini. Watu wasiojua wanafanya nini watatembea gizani.
People do not know what they're doing, they will use.
Kitakachokupa nuru ni kujua unafanya nini.
What will give you light is to know what you are doing.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Watakuwepo malaika wa Bwana watakao kuongoza katika kile ulichokusudia.
There'll be the angels of God that will direct you in what you have purposed.
Usifanye kazi kwa bahati mbaya, usifanye biashara kwa bahati mbaya.
Don't work misfortunately. Don't do a business misfortunately.
Hakikisha umekusudia kitu.
Make sure that you have purposed something.
Namba mbili, usiwe na mashaka hata tone ya vile ulivyokusudia, maana nguvu za Mungu zitakufunika
Something. Don't have doubt of what you have purposed, because God's power will cover you
na utafanikiwa tu.
and you succeed.
Usiwe na mashaka kama tu unajua unachofanya na una uhakika na unachokifanya.
Do not have doubts. If only you know what you are doing and you are sure what you are doing.
Usiwe na mashaka hata tone, maana ni lazima utatoboa.
Do not have any doubt, because you must make it.
Sema amina.
Say amen.
Lazima uende. Hakikisha una uhakika na ulichokusudia.
Make sure you have assurance on what you have purposed. Make sure
Kwanza naijua na niko tayari kuifanya na sitaacha kwa namna yoyote.
and stop by any means.
Narudia, usiame
I repeat, do not shift the key.
kile utakachokusudia leo na tukaitaja mbele ya madhabahu hiyo hiyo, tembea nayo
Whatever that you've purposed today, and you place it before the altar, walk with it.
na usiogope chochote.
Don't fear anything.
Giza itakuwepo kwa Wamisri, kwa watu walioko nje, lakini sio kwa watu wenye mshikamano na Yesu.
Darkness will be unto the Egyptian people who are outside, but not to the people who have abided to Christ.
Watu walioshikamana na Yesu wataona mambo ambayo walioko gizani hawaoni.
People who have abided to Christ will see things what people are in darkness cannot see.
Kwa hiyo usichange kitu chochote.
Understand this clearly. Don't change.
Useme hali ya hewa imechange, hata ije upepo.
Weather condition have changed. No matter the wind, I have come to build you on a rock.
Nimekuja kukujenga juu ya mwamba. Mvua ikinyesha usiache, mafuriko yakija usiache.
When it rains, do not stop. When the flood comes, do not stop.
Simamia kile unachokiamini.
Stand on what you believe.
Sema amina.
Say amen.
Hayo ndiyo yaliyopo mwaka 2023.
That is what is in 2023.